Hoye! Meru hoye! Wamama hoye! Inua mama! Inua mama! Inua mama! Basi mimi nataka nichukue fursa hii kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Halima Mucheke. Halima Mucheke ametufanya sisi leo kama mnavyotuona zaidi ya wabunge 40 ambao wako katika bunge la kitaifa, Seneti na National Assembly, wote wako hapa kutoka Northeastern, Coast, Central, Rift Valley, Western. Hawa wabunge wote wako hapa, nominated women reps, wabunge katika maeneo bunge, sisi wote tuko hapa. Hii caucus mnayoiona hapa ya wabunge wa mama, tulikataa kitu kimoja: kudhulumiwa, kudhalilishwa na umaskini dhidi ya mwanamke. Tukaja na hii ajenda tukasema sisi kama kina mama, sisi tunapokea mshahara na sisi tunaweza kukaa chini kama kina mama tukafanyia kitu jamii ya mwanamke katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo sisi mnaotuona hapa huwa tunakaa chini na tunachanga sisi wenyewe kuhakikisha ya kwamba mwanamke katika taifa letu la Kenya hahubiriwi amani. Amani inakuja wakati yeye ameshiba, watoto wake wanasoma, nyumba imetulia, kila kitu kiko ndani ya nyumba na amani inapatikana ama inakuja yenyewe. Huwezi kuhubiri amani kama una njaa. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kina mama, sisi mnaotuona hapa ni wamama katika bunge la taifa, na tunataka kusema hivi, hasa mimi Aisha Jumwa, nataka nikemee vikali sana wale wanaume kama Dr. Alfred Mutua wanaosema kwamba kina mama katika taifa hili ni mzigo. Mimi nilikuwa women rep wa Kilifi County 2013 to 2017. Na nataka niwaambie affirmative action ni kama equalizer, inaleta usawa. Kwa hivyo mimi kile kitu nataka niwaambie, nilitoka kuwa women rep na nikaingia katika single constituency. Kama nisingekuwa empowered pale kwa women rep, mimi nisingeweza kuwa jinsi nilivyo. Na kama leo Millicent Omanga huyu akiwa nominated, yeye anakuwa empowered, anapikwa polepole kwa hiyo nafasi. Akimaliza hapo anaenda kuingia labda constituency ama anaenda kutafuta ugavana. Hivyo ndivyo wanawake tunavyokuwa, sio kwamba tunapenda vya bure. Tunajua nchi yetu hii haijakuwa na usawa dhidi ya mwanamke na mtoto wa kike. Kwa hivyo kile kitu tunawaambia, tunawaangalia kutoka mbali sana sisi kama wanawake katika taifa letu la Kenya. Chochote kinachozungumzwa, na tunajua kuna mipango ambayo si mema katika taifa letu la Kenya, kwamba katiba ambayo iko hivi sasa inataka kubadilishwa kwa sababu ya few selfish old men in this country kutengeneza vyeo. Na sisi kama wamama, we shall resist any attempt ya katiba kufanya chombo cha wazee ambao wamekataa kustaafu katika taifa letu la Kenya. Sisi kina mama ndio tunaopiga kura, na kila Mkenya ana age ya kustaafu. Wakati wako ukifika, staafu kwa amani, uwache Wakenya waendelee wale wamebaki. Wewe ukae ule wajukuu, ule ng'ombe, ufanye kila kitu. Lakini sio kila saa tunaambiwa ho kina mama. Sisi kina mama si mzigo. Kina mama ndio taxpayers katika taifa la nchi ya Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunachuma wakati wa kukula wakule watu wengine. Tunawaangalia kutoka mbali na mipango yenu. Kina mama tuseme we shall resist.